Walituinua wakatusimamisha. Washa niseme ndio walitupangusa ile matope vile tulikuwa tunakaa chini.
Kutana naye Esther Gilisho ambaye ndiye mwalimu anayewafunza kina mama hawa ambao wamehitimu masomo yao chini ya LAMP Training ambayo maana yake ni Leadership and Management Program, na hii hapa maoni yake.
Natoa shukrani yangu mbele ya wakubwa wa kaunti, NRT, Iriwesi Conservancy, Forward Consulting wenzangu na wamama wenzangu, hamjambo. Nina furaha siku ya leo kusimama mbele yenu. Ninasikia nina furaha sana, haina kipimo. Mimi ndio mwalimu wa hawa kina mama unawaona hapa. Mimi ndio nimewafunza hadi wakafika hapa, wamevaa hiyo ngao leo ambaye mimi nimevaa ambaye sijaivaa. Mimi nilianza training kama hawa, hii training ya LAMP. Nafikiri tulisoma na Mheshimiwa Moile darasa ya kwanza ya LAMP kuja Laikipia. Nikasoma tukakaa karibu miaka 3 wakati corona ilikuja. Corona ikuisha hivi, mimi nilisukia nikipigiwa simu. Na hiyo simu ilipigwa simu kwa NRT ambaye ndio wananijua, ambaye ndio mama zetu ambaye walitutoa chini. Sisi hakika tulikuwa watu wa chini sana. Mimi hata sijui nieleze niseme nini. Mimi nakumbuka vizuri sana wakati hao wasichana walipata kama Beatrice, na anaweza kuwa shahidi kina Karini, wakati walitukuta pale chini, Beatrice aliweza kutembea mpaka kwangu nyumbani. Nilikuwa mama alikuwa chini sana. Hawa ndio walituinua wakatusimamisha. Washa niseme ndio walitupangusa ile matope vile tulikuwa tunakaa chini. Ndio walianza kutufunza polepole kupitia video. Wakatufunza mpaka tukawa watu wamejisimamisha. Tukawa watu ambaye mtu unaweza kuwa na kitu yako unaweza kujifunia. Tuliendelea hivyo mpaka mahali tulikuja kupata hii LAMP training. Kushirikiana na NRT, Iriwesi Conservancy na Forward Consulting. Wakatupeleka hiyo masomo ya kwanza, nakumbuka vizuri sana tulikuwa pale Ibis Nanyuki. Tukasoma vizuri sana. Tukasoma kabisa. Mtu ambaye anasoma na kuweka kitu kwa kichwa, una kitu jambo fulani unaweza enda kufanya. Mimi nilienda, sikuenda kulala, nikaenda kufanyisha hiyo masomo yangu kazi. Nilifanya kazi Forward Consulting, hawa wakubwa wangu wako mbele yangu, sijui waliona nini kwangu, sijui. Lakini walipiga simu wakapigia kina Beatrice, wakamuuliza tunataka mtu kama huyu. Na hao hapa hawakusita kupatiana jina yangu. Mimi nakumbuka vizuri sana nikapigiwa simu nikiwa nyumbani. Hata sijui nani ananipigia simu. Niliangalia simu nikasema huyu ni nani kweli? Nikaweka chini. Nikapigiwa mara tatu. Wakati nimepigiwa na mwalimu Hayes, huyu mkubwa wangu saa hii, akaniambia unakumbuka mwalimu anaitwa Hayes? Nikakumbuka. Sababu hiyo LAMP training ilikuwa imeniingia sana. Sasa wakati alisema alitaja tu jina ya LAMP training, nikakumbuka kweli kuna training tulienda kama hiyo. Nikamwambia ndio nakumbuka. Akaniambia tunakuhitaji kesho Nanyuki pale Sinamo. Mimi nilikuwa nalala nikifikiria asubuhi itafika lini niende kwa hiyo training, niende huko, sababu nilikuwa nafikiria ni training nyingine nitaongezewa. Kumbe kuna kitu wao waliona ndani yangu. Mimi nikaenda nikafika pale nikawakuta, tukaketi kuongea. Kuongea, akaniambia tunataka kufanya kazi na wewe. Tunataka kusomesha kina mama. Lakini mimi wakati nilitoka hiyo training kuna kitu ilikuwa ndani yangu, nilikuwa nataka tu kusomesha kina mama. Sababu hiyo training ilianza kufuruga ile talent yangu. Nilianza kuona kabisa nahisi kusomesha kina mama wakae wainuke wale wako chini, sababu huko kwetu kuna wamama wengi wako huko chini. Sasa mimi nilikuwa mmoja tu natembea na NRT. Hata wakati hiyo nilikuwa nimechaguliwa kuwa nilikuwa board ya SACCO ya NRT wakati hiyo. Tulikuwa tunaenda na wao tu kusaidia kutoka kuvolunteer, hakuna kitu ninalipwa kuvolunteer. Lakini nimejitolea, nikiambiwa tunaenda mahali fulani ninaenda pale. Tunataka kwenda kijiji fulani tunaenda pale. Na siogopi, na nilisema nitajitolea kupitia hii training ya LAMP kufanya kazi. Nilikuwa naenda kila mahali. Sasa wakati nilipatana na LAMP training, nakumbuka sana mwalimu aliniambia tunataka tufanye kazi na wewe. Nilimwangalia nikashindwa, anataka tufanye kazi aje na mimi sijasoma. Mimi sijasoma, tunafanya kazi na njia gani? Na ninaona nilipata Bwana akaniambia, akanipatia nguvu, akaniambia usijali vile uko. Haijalishi ni miaka ngapi.
Utatumia ndio uweze kuwa mwalimu. Nikasikia nguvu ndani, nikasikia furaha ndani yangu haki, na nikaona kweli ninaweza fanya. Na hapo nikarudi nyumbani, tukaanza safari, hatujakaa muda, tukakaa mwezi moja, tukaanza kazi, tukaanza kuteremka pande ya Samburu huko, kitu ambaye mimi hata sijui nitaanza wapi na nimalizie wapi, lakini nilikuwa najipatia nguvu nikikumbuka hii word nimeambiwa haijalishi ni miaka ngapi utasimama. Nikasikia nimejawa na furaha. Na kwa kweli sababu ni ile talent ilikuwa ndani yangu, na hao wameingilia kufuruga ile talent iko ndani yangu. Bado NRT hawajabaki nyuma. Beatrice ananishikilia tu pale, Karina ananishikilia tu pale. Kwa hii kazi tunafanya, tunakutana tu nao wananipatia nguvu. Nikasikia nimepata nguvu na nimepata msimamo. Na kutoka saa hiyo mimi nikaanza kuchukua hatua kutafuta mwalimu wa kunisomesha pale kwangu nyumbani. Nikasema nitasoma, nitasoma mpaka niweze kusimama kusomesha watu. So tukaendelea kabisa karibu mwaka moja na nusu. Kumaliza mwaka moja na nusu nikaanza kuambia Alan, na kweli huko kwetu Laikipia wamama hawajasoma. Hiyo kitu imeanza kunifuruga. Nimeanza kufikiria na huko kwetu mahali nimetoka, wale wamama niliwawasha huko, si hata hayo masomo iwafikie. Na ndio Alan wakashirikiana na NRT, wakarudi wakaketi chini, wakaongea, wakafikiria kweli kuna wamama wapi? Kwa bahati nzuri tuko na wasichana wazuri wanatushikilia pande ya bidii. Nani ajua ndio hao wasichana wanatushikilia pande? Kidogo tena tukapata director wetu wa region. Pia yeye ni kama anakaa kama sisi tu. Mimi sijasoma lakini nimeanza kufanya hii kazi na yeye. Tumeanza kuoperate hii kazi na yeye. Na hizi ni kazi nzuri imetokea. Kwa sababu anaelewa mimi sijasoma na ile kitu namuelezea anachukua kwa makini kusikiza. Ni watu ambayo wanaweza shikilia mtu kusimamisha. Kwa hivyo mimi nimetoka na njia hiyo, saa hivi ni mwalimu, nimeanza na hii timu model 1 mpaka model 4 na tukamalizia. Na hao wenyewe unajua kitu unaweza somesha mtu lakini mtu ndiye ana feel peke yake na ana change. Mtu ana feel kitu amefanya na ana change. Kwa kusema ukweli naona hao mama wamebadilika. Sababu tumebadilika kutoka kwa bidiwa, saa hii ndio hii masomo tena inatuingilia. Bado mimi niko na ombi tu, bado niko na ombi. Waheshimiwa, mnaona hao mama vile wako wengi. Umeona hata nusu ya wamama tu, hata si nusu, hata haijafika kuota wale wamesoma. Mimi niko na ombi bado, sababu hii talent iko ndani yangu. Bado hii kitu inanifuruga sababu nataka tufikie kila mama aliyeketi hapa. Kila mama hii masomo impitie. Kwa hivyo naomba waheshimiwa wa kaunti muingilie kati ya hii kazi. Msaidie hawa wafadhili wa NRT watuweze kutusaidia. Sababu hakika kama sio wao hatungekuwa hapa. Naomba tu kwa heshima kubwa, endeni mketi muangalie vile mnaweza saidia hawa NRT waweze kusaidia kina mama. Sababu ni watu wanajua kuketi na jamii na ni watu wamejua the right person wa kupelekea report. Sababu ukipata mama mwenye amekula shida ndiye anajua kuokoa mama mwingine. Mtu mwenye anaishi Nanyuki ama Nairobi atajua aje kuokoa mtu ako mashinani? Si itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo muangalie kina mama, na mkishikana na NRT, hiyo matunda imepitia NRT ndio najua inatufikia huko mashinani. Shirika la NRT ndio inaweza kutufikishia matunda yote kutoka maconservancy. Kwa hivyo naomba kama mwalimu tuangalie kina mama. Bado tuko na watu wengi hata huko kwetu mashinani tuko na maconservancy. Tuko na watu wanaitwa security. Pia hao wanahitaji masomo ndio waweze kutulinda, kwa sababu kama si security hatungekuwa na hizo maconservancy. Pia hao wanataka elimu, wapate elimu ya kutufanya tuendelee mbele na kulinda mazingira yetu. Saa hii hawa mama ukijaribu kuambia mama akate kuni mbichi saa hii hawezi, najua hawezi kata. Sababu tunajaribu kutengeneza environment mpaka yetu. Tumefunza hawa mama kila kitu mpaka kujua ku keep time zao. Hakuna time ya kuwaste. Mama anajua atajipanga namna gani nyumbani. Mama atajua kwa kikaa nyumbani, atajua mzee wake ni aina gani ama mtoto wake, atajua kukaa na jamii yake. Na hakika hii kwetu kutabadilika. Kwa hivyo nisiongee mengi, nina furaha kubwa siku ya leo nikiwa mbele yenu, na wacha nifikishe hapo na Mungu awabariki.
Asante sana.